Kwa habari zilizotufikia hivi punde, mtangazaji wa Clouds FM Ephraim Kibonde afariki dunia. Hii ni baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kuthibitisha kwamba mtangazaji Ephraim Kibonde amefariki dunia akiwa Mwanza. Alianza kusumbuliwa na presha kutoka Bukoba kwenye msiba wa Ruge Mutahaba na kuhamishiwa Mwanza ambapo mpaka pale mauti ulipomfika. Ikumbukwe tu tarehe 26 mwezi wa pili 2019 tulimpoteza nguli ambaye ni mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds Media Group, ambapo mazishi yake yalikuwa Bukoba, ambapo Ephraim Kibonde alikuwa moja kati ya MC wa shughuli hiyo. Jua hili ni pigo kubwa kwenye tasnia ya habari kwa sababu Ephraim Kibonde alikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni watangazaji wazuri wa kipindi cha Jahazi. Inaelezwa chanzo cha kifo ilikuwa ni pressure. Presha hiyo ilimkuta bado akiwa kwenye shughuli za mazishi ya kumpumzisha mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba, na baada ya kushikwa na presha alikimbizwa katika hospitali ya Mwanza mpaka leo tarehe 7 mwezi wa 3 2019 mkuu wa mkoa alithibitisha kifo chake. Kaskazinimix tunawapa pole ndugu jamaa na marafiki walioshikwa na msiba huu. Najua hili ni pigo kwa Clouds Media, najua hili ni pigo kwa wanahabari. Mungu ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Pumzika kwa amani Ephraim Kibonde.